Ushauri au ni maoni ya kufungia mitandao ya kijamii, kwangu ninaona ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za kidigitali. Ndio haijafungiwa bado, lakini kuna mitandao mingine tumeona ishafungiwa nchini Tanzania, ambapo mtu akitaka kuangalia basi paka atumie njia nyingine ambazo sio njia ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye haki za binadamu kuna haki za kidigitali. Hizi ni haki ambazo zinaonekana mpya kwetu huku kwa sababu tumeanza kutumia mitandao ya kidigitali hivi karibuni na dunia nzima sio siku nyingi sana hizi haki zimekuwepo, lakini zimeonekana kwamba zinakiukwa na zinatambulika sasa hivi. Kwa hiyo unapomzuia mtu au unapozuia taifa, unalifungia mtandao fulani, unakiuka haki zao kwa kiasi kikubwa. Madhara yake ni kwamba haki ya sio tu ya kidigitali itakiukwa, haki ya kupata habari itakiukwa, haki ya kutoa taarifa itakiukwa, haki za kidemokrasia zitakiukwa, uhuru wa kujieleza utakiukwa. Yaani ukizuia pale ni kama umemfunga mtu mdomo. Na haki ya kutoa maoni ni haki kama ya pili ukiacha haki ya kuishi. Mtoto anapozaliwa anakuwa na haki ya kuishi. Haki ya pili ni ya kujieleza. Ndio maana mtoto analia, ndio maana mtoto anapotaka chakula anaonyesha hali fulani, unampa chakula, anaonyesha kwamba sasa hivi nataka kula. Na akianza kuongea atakwambia mama ninaumwa, mama nina njaa. Hiyo ni haki mojawapo ya pia kujieleza. Kwa hiyo hata Watanzania tukitoa kwa mfano huo ni kwamba jamani, kuna barabara huku imebomoka vibaya sana. Viongozi wetu mko wapi? Watu haki za binadamu wanasema jamani, kuna huyu mama amepigwa, kuna huyu mama ametukanwa, jamani, kuna huyu mama amefanywa hivi, huyu mtu mwenye ulemavu. Kwa mfano leo ni siku ya watu wenye albino, haya watu wenye albino mbona wanakiukiwa haki zao, jamani, hebu waangalieni. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo kupitia mitandao watu wanajadiliana, kupitia mitandao watu wanatoa taarifa kwa serikali, kuisaidia serikali iweze kuona maeneo ambayo yana changamoto, kusaidia mamlaka mbalimbali zione kuna changamoto fulani, na wanajisaidia na wao. Wengine sisi tumepata kesi nyingi tu za watu tumewasaidia ambao wamebakwa. Lakini ameweka tu kwenye ukurasa ule wa LHRC, jamani mnanisaidiaje? Tukampigia simu, tukamsaidia kwenda mahakamani, akapata haki zake. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa Tanzania kama itafanya huu uamuzi, tunarudi nyuma maili 200. Tunarudi nyuma, tuko mbali sana. Lakini kitu kingine, huwezi kuzuia watu kuwasiliana. Huwezi kuzima. Utazima kwa muda, utaminya, dunia yote itakushangaa. Lakini bado watu teknolojia imekuwa sana. Watatumia mbinu zingine, watafanya kufikia hiyo mitandao. Na sasa kwa nini watu watumie njia za nyingine za pembeni wakati nchi ni nchi ya amani, nchi huru, nchi ya kidemokrasia? Kwa nini siwache tu watu wakaongea? Lakini cha muhimu ambacho labda wananchi pia nitoe maoni ni kwamba sisi wenyewe wananchi tutumie mitandao pia vizuri. Kama ambavyo huwezi kumtukana jirani yako ukaamka ukamtukana matusi. Hata hapo huwezi ukaamka ukaanza kuandika jamani, mkurugenzi wa LHRC wa hovyo sana na nini, kiongozi fulani, waziri fulani hovyo hovyo. Toa maoni yako, toa nini kifanyike. Toa changamoto, nini kifanyike. Toa changamoto, nini kifanyike. Toa lalamiko lako, unataka msaada gani? Acha matusi, acha kumfanya mtu kumshusha hadhi ya mtu, kwa sababu pia unavunja haki. Hiyo ni haki nyingine unavunja. Ukimdhalilisha mwanadamu mwenzako pia umevunja haki. Ukimdhalilisha kiongozi, ukimdhalilisha mwananchi mwenzako pia umevunja haki. Lakini hiyo sasa watu wanaofanya hivyo huwezi wanaotukana, wanaofanyaje, huwezi kuwanyima Watanzania wote kupata haki yao ya habari au ya kupata fikia mtandao kwa sababu ya hawa wachache wanaovunja. Mitaani pia kuna watu wanavunja haki za binadamu. Hatuwazuii kutembea kwa sababu wanavunja haki. Tunachukua hatua za kisheria, wanapelekwa mahakamani, wanafungwa, wanalipa faini, lakini maisha yanaendelea. Mabarabarani kuna watu wanavunja sheria za barabarani. Hatusemi watu wote hamna kupita barabarani kwa sababu wao wamevunja haki, hapana. Kwa hiyo hiyo ndio maoni yangu kuhusu swala hili. Naomba tuheshimu haki za kidigitali na haki za na uhuru wa kupata habari na kutoa taarifa. Kwanza ningetegemea vijana kama vijana ndio wawe mstari wa mbele kutetea haki za kidigitali. Kwanza wanajua kutumia hizo vifaa vya kidigitali. Tamko la vijana ndio liseme kwamba tusitumie digitali, mtandao uzimwe, ni cha kushangaza sana. Kwa hiyo ningetegemea vijana hao ndio watetee kwamba jamani, tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kijana ukimpa simu anajua kutumia kurasa zote zilizo kwenye simu.
Anaweza kutumia kila kitu kwenye simu, tofauti na mama yangu na bibi yangu ambaye anajua labda kupiga na kupokea simu na kutuma message. Kwa hiyo kijana anajua digitali, kijana anatakiwa aitumie digitali vizuri. Kwa hiyo kama kijana anakataa, tunashangaa, tunarudi nyuma sana, kama nilivyosema hapo awali. Tunarudi nyuma sana. Kwa hiyo vijana ndio mtusaidie. Mtusaidie sisi wamama, mtusaidie wabibi ili tuweze kufikia maendeleo kupitia mitandao. Tusisitize mitandao itumike kwa maendeleo, mitandao itumike kama kichocheo cha maendeleo, mitandao itumike kama sehemu ya watu kupata haki zao, lakini sio kusema tuzime mitandao.
Kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaitaka serikali kupitia wizara yake inaongoza mambo haya ya mitandao ya kijamii kuhakikisha tunakwenda kufungia mtandao huu.
Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia kufungia mtandao wa X, zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter.
Iomba serikali ifungie hii Twitter.